Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 3 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema upandikizaji mimba sasa rasmi Muhimbili. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe, upandikizaji mimba sasa rasmi Muhimbili. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili. Na bado kuna habari inayosema Nipashe kinara habari ya jinsia Afrika Mashariki, lakini ongezeko la kodi ya majengo kwa luku yaibua jambo. Ongezeko la kodi ya majengo kwa luku yaibua jambo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini mambo manne yaliyoibeba TRA kukusanya trilioni 27.64. Mambo manne yaliyoibeba TRA kukusanya trilioni 27.64. Lakini Zitto ampigia simu Samia akimjulia hali aliyetekwa. Zitto ampigia simu Samia akimjulia hali aliyetekwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Samia Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka. Rais Samia na Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana na kurasa za gazeti la Nipashe, tuangazie sasa kwenye gazeti la Majira. Kwenye habari kubwa kwenye gazeti la Majira ni CRDB yashinda tuzo bora wa huduma ESQR 2024. Lakini unyonyeshaji sahihi huleta upendo baina ya mama na mtoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. ATCL yapongeza Rais Samia uwekezaji wa ATCL. Hao ni ATCL yampongeza Rais Samia kwa uwekezaji wa ATCL. Nini ATCL yampongeza Samia kwa uwekezaji wa ATCL. Lakini kampuni kuingiza siagi isiyo na rehemu kutoka Mauritius. Kampuni kuagiza siagi isiyo na rehemu kutoka Mauritius. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari inayosema Balozi Yakubu awasilisha hati ya utambulisho kwa rais wa Komoro. Balozi Yakubu awasilisha hati ya utambulisho kwa rais wa Komoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Na CAG Kichere atoa rais wananchi kutembelea maonesho Sabasaba. CAG Kichere atoa rai kwa wananchi kutembelea maonyesho ya Sabasaba. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Rais Nyusi hatutaisahau Tanzania. Huyo ni Rais Nyusi asema hatutaisahau Tanzania. Amshukuru Samia kurejesha amani na utulivu mpakani. Lakini shule kupokea nafaka kama ada ya wanafunzi. Shule kupokea nafaka kama ada ya wanafunzi. Lakini wamebaki Mbowe, Lissu, Mnyika, Heche na Lema kurejea CCM. Wamebaki Mbowe, Lissu, Mnyika, Heche na Lema kurejea CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 12. Lakini utalii kiutamaduni kuchochea maendeleo mkoa wa Ruvuma. Utalii wa kiutamaduni kuchochea maendeleo ya mkoa wa Ruvuma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Samia tumekubaliana kuwa na umoja soko la korosho. Huyo ni Rais Samia Suluhu asema tumekubaliana kuwa na umoja soko la korosho. Lakini seti mbili ya vichwa 8 vya treni ya kisasa vya tua nchini. Hiyo ni SGR. Vichwa vipya seti mbili zenye vichwa vinane vya tua nchini Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, inaendelea kwa kurasa za ndani. Lakini gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Tanzania ipo tayari kwa akili mnemba. Tanzania ipo tayari kwa akili mnemba. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania Leo. Lakini Dr. Samia aendelea kuvunja rekodi zake. Rais Samia aendelea kuvunja rekodi zake. Mapato ya TRA yafikia hatua ambayo haijawahi kufikiwa. Matokeo ya utekelezaji wa falsafa ya 4R iliyoasisi. Huyo ni Rais Samia aendelea kuvunja rekodi zake mwenyewe. Mapato ya TRA yafikia hatua ambayo haijawahi kufikiwa. Lakini uwekezaji wake Idofi waokoa bilioni 200. Uwekezaji wake Idofi waokoa bilioni 200. Lakini SGR yaendelea kuthibitisha umahiri wa Samia. SGR yaendelea kuthibitisha umahiri wa Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe linaanza na habari ukurasa mbele inayosema Dr. Samia, Tanzania Msumbiji ni ndugu jirani wa kimkakati. Huyo ni Rais Samia na Philip Nyusi Msumbiji, asema Tanzania na Msumbiji ni ndugu jirani wa kimkakati. Lakini presha ya macho tishio Zanzibar. Presha ya macho tishio kwa walio wengi nchini Zanzibar. Lakini habari kubwa ni Hemedi akomaa na kampuni ya Fachis Constructions. Hemedi akomaa na kampuni ya Fachis Construction. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini gazeti ya Raia Mwema na lenyewe kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania linaanza na habari inayosema panga la mawaziri. Hii ni gazeti ya Raia Mwema linaanza na panga la mawaziri baada ya kusafisha Ikulu, sasa ni zamu yao. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Msigwa atikisa. Atikisa nini? Ni baada ya kuhamia Chama cha Mapinduzi, agawa vigogo mkataba Chadema. Agawa vigogo makada Chadema, CCM waikibua shangwe, aungana na kina Zitto, Kaburu, Silinde, Malia, Sla na Mashinji. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Lakini Kigogo atishia familia kupigwa risasi. Kigogo atishia familia kupigwa risasi. Waziri Mnyeti Kigogo CCM wanyukana. Waziri Mnyeti na Kigogo CCM wanyukana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, tuangazie kwenye kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti lako la Raia Mwema linaanza na habari ya kimataifa inayosema Ureno ya Ronaldo chupu chupu Euro 2024. Ureno ya Ronaldo chupu chupu Euro 2024 ni hatua iliyomfanya Cristiano Ronaldo kumwaga machozi uwanjani. Hao ni Ureno na Cristiano Ronaldo. Lakini kuna habari inayosema nchini Tanzania usajili wa chama Yanga gumzo. Huu ndio usajili uliozua taharuki na gumzo mitandaoni na kupasua anga za mitandao. Ni usajili wa chama Yanga umekuwa ni gumzo. Lakini Simba nayo ya mnasa Mtale, Mukwale yampigia pia mahesabu Faisal Salum. Au Simba nayo ya mnasa Mutale na Mukwale yampigia pia mahesabu Faisal Salum. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Majira lenye kwenye michezo kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Simba yaendelea kuanika wachezaji wapya. Simba yaendelea kuanika wachezaji wapya, ya msajili Steven Mukwala, nyuma vingine vinashuka. Vyuma vingine vinashuka. Ya msajili Steven Mukwala, vyuma vingine vinashuka. Lakini Faridi Musa miwili tena Yanga. Huyo ni Farid Mussa Maliki baada ya kuongezewa mkataba wa miaka miwili Yanga, maana yake ni 2026. Na hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kurasa za michezo. Taswa kuja na mwambao marathon. Chuo Taswa kuja na mwambao marathon 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kwenye michezo. Lakini gazeti la Nipashe na yenyewe kwenye michezo linaandika Simba Mukwala Mutale na ufunguzi vyuma vinakuja. Lakini Yanga yamletea Aucho mshindani. Yanga yamletea Aucho mshindani. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini gazeti letu la Uelekeo na lenyewe linaandika Yanga mashabiki 3,000 Simba wamemfuata chama Yanga. Lakini Azam FC Faisali hauzwi. Baada ya Simba kuonekana na tetesi ya kumtaka Azam wauzie Faisal Salum, lakini Azam wasema Faisali hauzwi. Lakini bado kuna habari inasema Mukwala ni mnyama, nyota wengine wapya kuendelea kutambulishwa. Hiyo ni soka la Bongo. Maandalizi haya. Ufaransa Ureno kuonyeshana umwamba Ulaya. Ufaransa na Ureno kuonyeshana umwamba barani Ulaya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo lenyewe linaanza na habari inayosema nje ndani, sababu za chama kutua Yanga, Simba ya shusha striker la mabao, bosi Azam afunguka ishu ya Faisali. Bosi wa Azam afunguka ishu ya Faisali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Zanzibar Leo habari kubwa ni Simba ya sajili mshambuliaji, Yanga yaja kidijitali zaidi. Watu wenye ualbino walia kutengwa katika michezo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako pia kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Tanzania Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.